Wameshangilia sana, lakini kama imekuuma hivi.
National Al wamenihuzunisha sana.
Kwa nini wamekuhuzunisha?
Nitamani kuondoka na furaha kubwa Dodoma nikielekea Dar es Salaam. Wamenihuzunisha sana. Alafu inawezekana kocha wa National Al ametuhujumu.
Cheza mechi.
Hawezekana anamwacha Imamu El Shahaf nje, anamweka Hussein El Shahati nje. Kwa nini anamweka Hussein El Shahati nje? Mechi kama hii ya matokeo, kocha wa National Al achunguzwe, aundiwe tume. Kwa nini anamweka Hussein El Shahati nje, mchezaji wa bilioni 16 nje? Kwa nini anamweka Imamu El Shahafu nje kwenye mechi kubwa kama hii? Maana yake ametuhujumu kocha wa National Al. Hii mechi National Al deserve kushinda. Leo hapa sifa Yanga Afrika. Lakini nishukuru mchezo ulikuwa mzuri, National amecheza vizuri ila wamehurumia. Unaona kama forward anafika pale golini, baada ya kufunga atoa pasi. Hii mechi wamenunua Yanga, sikufichi. Yanga wamenunua pata alama moja.
Sio kwamba uwezo wao ndio umewafanya hivyo.
Wana uwezo gani?
Wamepata
Wewe si bora forward anafika golini, kipa na kipa anarudisha mpira katikati ya uwanja. Maana yake nimekuwa disappointed sana. Nimewapa imani kubwa National Al nikijua kwamba leo wanaweza wakapata ushindi mnono dhidi ya Yanga, nikapata usingizi mzuri, lakini imeshindikana leo. Sitolala. Wala fikiri kelele za Meja ndazipana mimi. Kwa hiyo
Lakini hajashinda Meja, kwa nini awe na kelele?
watajigamba kwamba hajafungwa. Yaani ili uweze kumcheka Yanga atakiwa afungwe, sio draw. Yanga acheka kufungwa, sio kwa draw. Kwa hajafungwa leo mimi ningekuwa ningecheka. Sasa namchekaje Meja leo? Maana yake anatamba kwamba sijafungwa. Umeelewa? Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini Aliou Dieng ameonyesha ubora kwenye eneo la kiungo kama intact defensive midfielder kwenye eneo la kiungo cha ukabaji, lakini Mohamed Trezeguet mchezaji gari, mshambuliaji kwa sababu ya Afrika mwenye thamani ya bilioni 14, leo umeona ameonyesha uwezo wake mkubwa. Shot on target 3, 1 2 ametoa Didier Diarra, lakini umeona ametoa assist ya goli. Ka create nafasi, kamletea Aliou Dieng, Aliou Dieng kapiga mpira ambao uligonga mwamba na kuingia ndani. Wow, what a goal. Mohamed El Shahat ambaye Mohamed Trezeguet ambaye kwa sasa ndiye anaongoza magoli kwenye CAF Champions League na magoli 5 so far. Namuona mbali na anaweza kawa ndo mfungaji bora wa msimu huu kwa mashindano ya CAF Champions League, lakini pia anaweza kawa mchezaji bora kutokana na aina ya nafasi anayocheza na magoli aliyodeliver na namna ambavyo amewasaidia timu yake kupata alama ambazo nazo. So far mpaka dakika hii National Al anaongoza kundi lao akifuatiwa na Yanga Afrika, anafuatia ni FAR Rabat ambaye hajacheza mchezo mmoja wa leo akiwa na alama 2. Maana yake FAR Rabat akishinda leo kwa wastani wa magoli mengi, maana yake anaingia nafasi ya pili, anachukua nafasi ya Yanga Afrika.
Yanga walikuwa na wachezaji wengi ambao leo wamekuwa vizuri. Nawe kama mwanamichezo, hakuna aliye kufurahisha?
Hakuna alifurahisha hata mmoja.
hata Diarra,
Amenifurahisha nini sasa Diarra?
Mwamnyeto,
Kidogo Bakari amefunga goli. Yaani beki ameenda kuscore. Maana yake amewafundisha washambuliaji wa Ibra Baka.
Ibebaka
Si ndio Baka, Ibra Baka amewafundisha washambuliaji wa Yanga kuanzia Depu, Prince Mpumelelo Dube, kwamba amewafundisha majukumu yao kwamba wanapaswa kucheza hivi. Ametoka kwenye center back, eneo ambalo kwa anacheza kama center back defensive wise, anakwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Utaki wewe unacheza timu yako.
No, tupe namna.
Timu yako sasa.
Tupe namna.
Mimi nakujibu timu yako au umetumwa? Kama umetumwa funga mic ondoke. Kesho nashinda bao 3 alama 3, na kwenda Angola bao 3 alama 3. Ama ngapi hizo?
Sita.
Na kuja hapa Dar es Salaam nacheza na Stade Malien mechi ya mwisho ya do or die. Nachukua alama 9 na magoli mengi, siendi.
Umeenda?
Sasa nafasi ya pili nasema siendi. Na nafasi ya pili naondoka.
Sawa.
Nafasi ipo, wachezaji nao. Umemuona Libasse jana amefunga goli la kideoni. Mara ya mwisho goli amefunga kwa World Cup mwaka 1994, kafunga Pele.
Goli la
Libasse Gueye kafunga Pele mara ya mwisho ndio amefunga jana. Wote Jenerali Samu. Umemuona Anset Yaula. Anset ni kama Amini Amare.
Aula.
Namna ambavyo anavyocheza kwenye msitu wa beki kama Kambare hasikiki. Anset Yaula. Acha wewe. Njoo kesho Benjamin Mkapa ushuhudie. Dr. Mo Mungu akipa uhai na umri akipa uhai, kesho tutakuwa Benjamin Mkapa kuisaidia timu yetu kupata matokeo. Na inshallah tutashinda kwa magoli mengi kesho.
kwa namna yote ile.
Brother, kesho hatoki mtu kwa Mkapa.
Liemba
Sisi kesho tunakatia hapa. Hatumwangalii mtu usoni.
mnanyonga mchi.
Hapa tunakatia hapa kesho hiyo. Bado hajazungumzia hapo mchezaji anaitwa Inos Josephine Liomba. Congolese. Hujamzungumzia mchezaji. Bonge moja ya soka bado mtagua. Yaani huyo hahitaji nafasi tatu afunge hat-trick. Nafasi tatu atie hat-trick.
Tomorrow hiyo brother.
Kesho aanze au aanzie benchi asome mchezo?
Yes. Azee mechi wapi babu? Wewe unazima kesho nataka matokeo kisi kaka. Yaani kesho hatuendi uwanjani kuangalia mpira. Tunakwenda kushangilia mpira kesho. Yaani hata waheshimiwa tumewambia viongozi wetu kina Magoli, mwenyekiti wetu Mangungu, mwenyekiti wa bodi Magoli, kesho akija washangilie. Sio kukaa kwenye benchi.
Hamna kukaa kwenye
Yaani kesho uwanja mzima tunasimama kesho, yaani jicho liko hivi mpaka matokeo yapatikane.
shosho.
Hatuangalii mpira kesho, kushangilia mwanzo mwisho. CAF Champions League hiyo.
Kapombe hajawafurahisha mchezo uliopita kutokana na namna ambavyo goli lilitokea kwake. Hebu tuambie afanye nini Kapombe?
Ana uwezo isipokuwa ni determination, consistency, kujituma, ajitume gaia sana. Kapombe anapaswa kujua ni kapteni. Wewe Kapombe, wewe kapteni, kesho kafia uwanjani. Kaambia wachezaji leo tukafe uwanjani, tushinde uwanjani bila matokeo. Unaona vizuri? Kapombe uwanjani kiume, tupate matokeo kesho. Tuondoe adui, tuanzie hapo. Alama tatu, tuchukue alama 9, 6 nyumbani, 3 away, sisi hao robo finali.
Unaondoka. Kocha Steve Barker bado ana imani na kikosi chake na amezungumza kwamba bado ana nafasi.
Yes. He is a good coach, Steve Barker.
Hebu mzungumzie kesho.
Ni kocha mzuri mwenye sasa falsafa ya mpira kushambulia, direct football. Na kesho ataonyesha Tanzania na wana Simba kwamba yeye ni kocha na gani, namna ambavyo ataweza kuja na master tactical approach ya kuwafungua hawa Esperance Tunis na hatimaye kuweza kupata ushindi wa magoli mengi siku ya kwanza kesho.
Kwa hiyo tutarajie ushindi mnono, magoli matatu.
Mnene sana kesho. Matatu. Brother, unipigie simu.
Libasi yumo kwenye magoli yako? Pigia Libasi gani yumo?
Anakosaje? Anakosaje basi?
Ana magoli mangapi?
Kesho goli mbili basi yeye.
Liemba naye Kibu tumemwacha kidogo.
Kaka yupo. Na Kambala ingia. Kibu anaanzia benchi hapa ashika viatu kule. Nafasi ipo, wachezaji nao. Umemuona Libasse jana. Anafunga goli la Kideoni. Mara ya mwisho goli ile amefunga kwa World Cup mwaka 1994. Kafunga Pele.
Goli la
Libasse Gueye kafunga Pele mara ya mwisho ndio amefunga jana. Uwanja wa Samu. Umemuona Onset ya Ula. Onset ni kama Amini Amare.
Aula.
Namna ambavyo anavyocheza kwenye msitu wa beki kama Kambare hasikiki. Onset ya Ula. Acha wewe. Njoo kesho Benjamin Mkapa ushuhudie. Dr. Mo Mungu akipo hai na umri akipo hai, kesho tutakuwa Benjamin Mkapa kuisaidia timu yetu kupata matokeo. Na inshallah tutashinda kwa magoli mengi kesho.
Kwa namna yote ile.
Brother, kesho hatoki mtu kwa Mkapa.
Liemba na
Sisi kesho tunakatia hapa. Hatumwangalii mtu soni.
mnanyonga mchi.
Hapa tunakatia hapa kesho hiyo. Bado hajazungumzia hapo mchezaji anaitwa Inos Josephine Liomba. Congolese. Hujamzungumzia mchezaji. Bonge moja ya soka bado mtagua. Yaani hiyo hahitaji nafasi tatu afunge hat-trick. Nafasi tatu atie hat-trick. Tomorrow hiyo brother.
Kesho aanze au aanzie benchi asome mchezo?
Yes. Azee mechi wapi babu? Wewe unazima kesho nataka matokeo kisi kaka. Yaani kesho hatuendi uwanjani kuangalia mpira. Tunakwenda kushangilia mpira kesho. Yaani hata waheshimiwa tumewambia viongozi wetu kina Magoli, mwenyekiti wetu Mangungu, mwenyekiti wa bodi Magoli, kesho akija washangilie. Sio kukaa kwenye benchi.
Hamna kukaa kwenye
Yaani kesho uwanja mzima tunasimama kesho, yaani jicho liko hivi mpaka matokeo yapatikane.
shosho.
Hatuangalii mpira kesho, kushangilia mwanzo mwisho. CAF Champions League hiyo.
Kapombe hajawafurahisha mchezo uliopita kutokana na namna ambavyo goli lilitokea kwake. Hebu tuambie afanye nini Kapombe?
Ana uwezo isipokuwa ni determination, consistency, kujituma, ajitume gaia sana. Kapombe anapaswa kujua ni kapteni. Wewe Kapombe, wewe kapteni, kesho kafia uwanjani. Kaambia wachezaji leo tukafe uwanjani, tushinde uwanjani bila matokeo. Unaona vizuri? Kapombe uwanjani kiume, tupate matokeo kesho. Tuondoe adui, tuanzie hapo. Alama tatu, tuchukue alama 9, 6 nyumbani, 3 away, sisi hao robo finali.
Unaondoka.